That you will reduce taxes, that you will transform this country. You, however, got into power and started oppressing the very same Kenyans. You've taken advantage of poor Kenyans with your empowerment programs to hoodwink them one more time so that they can elect you. We shall not allow you an extra minute in State House in August of 2027. Sivyo? Ili nimalizie, sisi kama Wakenya na vijana kwa nchi hii, ninawaomba mshike kura kwa wingi. Tungekuwa na muda hapa, ningewaambia vile William Ruto na marafiki zake wameharibu nchi yetu. Pesa zile ambazo zinafaa kupeleka watoto shule wanachukua, wanaenda kufanya nayo empowerment. Pesa ya kupeleka watu hospitali wanachukua, wananunua manyumba Dubai. Na ndio sababu ninawaomba tushike kura kwa wingi tuweze kubadilisha nchi yetu 2027. Kumalizia, Apostle, mimi nakuomba uombee nchi yetu, na ninaomba marafiki wangu ambao tuko hapa, for us to beat the current government ambayo inaiba na kubribe Kenyans, lazima tuungane, na ndio namuomba Mheshimiwa Kimilu na nimuombe Mheshimiwa Sifuna, nimuombe Mheshimiwa Wamuchomba Barongo na wengineo wote ambao wako hapa na ndugu yangu Caleb Amisi, tunaomba muwalete pamoja ndugu yetu Natembeya, tuwalete pamoja Kalonzo Musyoka, tuwalete pamoja Rigathi Gachagua, tuwalete pamoja Fred Okengo Matiang'i, tuwalete pamoja viongozi wote wa upinzani na sisi wote, ili tuweze kukomboa nchi yetu, sivyo? Narudisha shukrani kubwa na Apostle, uendelee kutuombea vile tumesema hivi, unaweza pata kuna Subaru inaningoja hapa nje, lakini sisi hatuogopi, sababu niko na wakili wangu hapa Babu Owino, na unaona shati yake ni Simba.